Lakini kuhusiana na Baleke na taarifa hizo hizo kutoka humo ndani, wanasema Baleke ni mmoja wa wachezaji ambao watatumikia Yanga msimu uliopita, wamesajiliwa. Kinachobaki wao ni kutangazwa tu, na hata wale ambao wanahudhuria mazoezini pale Avic wanamuona Baleke yupo mazoezini na anavaa jezi nambari 11. Lakini licha ya kuwa pengine wakati mwingine wanasema kufanya mazoezi hiyo haikugarantii wewe kama umesajiliwa, kwa sababu usajili wa mwisho wao kutangaza. Kinachobakia ni kutangaza tu, lakini Baleke wote ndio maana imetoa room mpaka kwa Joseph Gede kuondoka, kwa sababu Yanga mara ya kwanza walisema watamuongeza mshambuliaji mmoja aje saidi na Gede katika wale wa kimataifa ambao ni center forward, lakini Gede wamemruhusu aondoke, means kuna mwingine anakuja, na watu wengi wanajua kwamba ni Jean Baleke. Ikija vingine tofauti labda tu itatokea, lakini kwa asilimia 80 mpaka 90 Jean Baleke pengine huenda msimu ujao akaitumikia Yanga, na hilo ndio lipo. Chukua na akatumika pale Yanga misimu miwili, naona sasa hivi bado yupo. Kwa hiyo ni kawaida, na sio Yanga peke yake, timu nyingi zinafanya hivyo. Hata Simba alimchukua Mtibwa Nzonkiza, ni umri mkubwa, alishacheza Yanga akaenda Geita, umri mkubwa, na kaja pale kafanya kazi kwa miaka aliyofanya na kaisaidia Simba. Ukiangalia katika numbers pale ambazo aliacha namba nzuri sana. Kwa hiyo hii ni kawaida. Lakini mimi binafsi usajili ambao sikutarajia na bado najiuliza ni usajili wa Okra kuja Yanga. Kwanza usajili ule niona usajili huu uhitaji wake ulikuwa wapi? Kulikuwa na additional ya kulikuwa na ulazima wa Okra kuja. Hilo ni swala la kujiuliza. Ndaje alivyokuja wamepata kile ambacho walitarajia. Hilo ni swala lingine. Lakini kwa Okra mimi sikuona umuhimu wa Okra kusajiliwa, kwa sababu ukiachana yeye ni mchezaji wa kimataifa, lakini katika position anayocheza kulikuwa na uhitaji huo. Wakati wa usajili watu wengi walikuwa na battle kwamba huyu ataisaidia Yanga, huyu haisaidii. Ukiachana mambo mengine ambayo Simba pengine sijui anasema huyu alikuwa huyu wa Chapombe sijui na nini, hayo ni maneno tu ambayo katika magombano haya yanatajwa tu. Tunataja performance yake ama kile anachotoa uwanjani. Kama Okra anakuwa fiti na nini angetoa, lakini hilo moja. Na pia aina ya mwalimu aliyekuwa nayo Yanga. Je, ni muumini wa mawinga? Kwa sababu unaona mwalimu sio muumini wa mawinga, mwalimu huyu Gamondi. Yeye anataka wachezaji, anapenda sana viungo. Timu yake ndio maana unaona timu yake anacheza sana viungo na anathamini sana viungo kuliko wale mawinga. Ndio maana ujio wake ukiangalia tofauti na Gamondi, Gamondi mawinga walikuwa wanafanya kazi, akina Faridi akina nani walikuwa wanafanya kazi sana na wanapata nafasi ya mara kwa mara. Lakini ujio huyu wa Gamondi yeye anategemea sana viungo wa kati. Kwa hiyo najua na Okra ni typical winger. Pamoja wakati mwingine anaweza kutip in kuingia kati, lakini sio hawi bora zaidi kama atakuwa winga. Ndio maana hata matumizi yake naona baada ya mwisho wamempa thanks. Kwa hiyo ukipiga hesabu za kibiashara kwa Yanga pale walipata hasara kwa Okra, kwa sababu kwanza mimi binafsi niliona hakuna umuhimu kwa Okra Yanga kumsajili mchezaji aina ya Okra. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hata wao wenyewe walivyokwenda hawakuweza kupata kile ambacho walikitarajia kutoka kwa Okra. Na nasikia sijui klabu inadai inafanya nini, vitu vingine vile wangeviepuka mapema kuangalia Yanga tuna shida gani katika msimu huu na huyu mchezaji Okra ataofa kile ambacho sisi pengine tuna mapungufu nacho. Jibu hapana. Kwa hiyo alisajiliwa tu by the fashion, tuseme kitu kama hicho. Lakini ujio wa Chama kama alivyosema rais wao Yanga kwamba wanajitahidi kutafuta very experienced player katika international level kusudi wa fulfill the gap, kwa sababu misimu hii miwili ambao umetolewa uzoefu na nini ndio vilikuwa vinachangia sana. Kwa hiyo wanasajili wachezaji kutokana na uhitaji huo. Kwa hiyo Chama kuja, na tumezungumza hapo awali kwamba Chama katika uga wa kimataifa hasa katika Champions League ana namba nzuri sana barani Afrika katika ufungaji wa magoli na kusaidia kufunga magoli. Na mechi nyingi za kimataifa Chama huwa anacheza vizuri. Kwa hiyo wamelenga kiasi hicho. Pengine Yanga watafanikiwa kwa hilo, kwa sababu Chama bado inaonekana ubora wa mpira mguuni, licha umri umekwenda lakini bado ubora anao.
Swali la mdau mmoja anasema unamtabiria makubwa sana Prince Dube na unatabiri kama kuwa mchezaji ambaye atakuwa surprise msimu ujao kwa Young Africans, lakini akiwa na Azam FC alishindwa kufanya vizuri, hakuwahi hata kuchukua top scorer kwa maana ya kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa nini jicho lako linaona kuna kitu kikubwa kinakuja kwa Prince Dube? Hilo ni la kwanza, lakini la pili tuna transfer saga ama tunaweza tukasema political transfer saga maybe whatever inayomhusu Aishi Manula na Faisal Salum. Taarifa za Faisal Salum inaelezwa kwamba Simba wanafanya udi na uvumba kumsajili, wengine wakisema hiyo ni propaganda. Kwa Aishi Manula Kidogo kuna uzito kwa sababu hayuko na timu nchini Misri, na taarifa zinasema pia hakutaka kuwa sehemu ya kikosi ambacho kinasafiri kwa sababu alisema ana mipango yake, ikielezwa kwamba ana ofa ya Azam FC. Katika haya mawili kwa kumalizia.
Prince Dube, kwa nini Azam hakuyafanya hayo? Swala la kwanza alikuwa anasumbuliwa sana na majeraha ya mara kwa mara, alikuwa majeruhi mara kwa mara, lakini katika misimu mitatu aliyocheza Azam kama sikosei, kuna msimu alifunga magoli 13 katika ligi kuu, ambao msimu ule Boko alikuwa mfungaji bora ligi kuu. Alipata nafasi nyingi, wakati mwingi sana wa kucheza. Hilo la kwanza. Kuna msimu kafunga magoli 3, kuna msimu uliopita sio kafunga magoli 6, sio mangapi, amecheza nusu msimu. Hakufanya hivi kwa sababu hakuwa na muda mwingi sana wa kuwa uwanjani. Lakini pia angalia malisho ya Azam, ya wachezaji ambao walikuwa wanamlisha Prince Dube. Na angalia malisho ambayo anakuyapata kwa Young Africa. Pembeni anazungukwa na nani? Nyuma yake, kwa sababu yeye wakimweka kule mbele, nyuma yake atakuwa Aziz Ki, atakuwa Pacome, atakuwa Chama. What do you expect? Kwa hiyo hicho ndio ninacho expect mimi kwamba huyu atafanya hiko. Na hakuwa hata pale Azam kama angekuwa anamaliza msimu hadi msimu anacheza mechi at least 25, 26 mpaka 30, ukiachana na yeah, of course katika hii michezo 30 anacheza angalau michezo 20, angekuwa na namba nzuri sana za magoli na kila mtu. Lakini mimi naangalia mshambuliaji, namwangalia aina ya magoli anayofunga. Nilikwambia awali kwamba Prince Dube anafunga magoli aina yote, magoli ya kukevu. Najua mshambuliaji yote bora, angalia anajua kukevu in and out. Washambuliaji wengi sana wanajua kupiga mbele tu, pata nafasi amepiga goli wafi, lakini amekaa katika engo ndogo sana, katika half chance anafanyaje kupata goli? Dube anaweza. Kama na kudanganya hilo, angalia goli la Simba, no, not Simba, angalia Azam dhidi ya Simba 1-0 anafunga Prince Dube. Lile goli angalia, alikimbia, alikuwa impossible angle kule, lakini alivyoekevu na kuifunga, utaona huyu mshambuliaji namna gani. Magoli mengi anayofunga ni aina hiyo. Kwa hiyo kama anaponya yale majeraha aliyokuwa nayo, anacheza angalau michezo 20, 25 katika msimu anafunga. Alafu una Chama, una Pacome, una Aziz Ki, una Nzengeli, una Aucho, haukimbii sana. Yaani haukimbii sana kwenda kuchukua mpira kwenda kufunga goli. Unachokaa ni position, unakaa position gani unafunga. Wanafunga hawa kina Mzize, hawa kina Gedo wanafunga pale Yanga. Itakuwa Dube.
Sawa sawa. Kuhusiana na Faisal, yes.
Na saga la usajili. Yeah. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Azam, wanasema wao hawamuuzi na hauzi na yupo katika mpango wao. Kwa taarifa kutoka kwa Simba, kwa sababu nimemsikia Magori ambaye yupo katika kamati ya usajili, anasema hawajawahi kumapproach. Hizo ni taarifa za mitandaoni na hawana mpango na Faisal. Sisi tunasimama hapo. Aishi Manula, taarifa zilikuja, aliandika barua yeye mwenyewe kuwaomba Azam arejee pale kwa sababu pale ni nyumbani. Tatizo ni makubaliano kati ya Simba na Azam. Uwezekano wa Azam kwenda uwezekano wa Manula kwenda Azam possible asilimia 60 mpaka 70. Uwezekano wa Faisal kwenda Simba inawezekana, lakini ni tukirejea katika kauli za Simba na Azam wenyewe, uwezekano huu ni mdogo. Ndio maana Simba angekuwa katika mipango yao sasa hivi angekuwa katika pre-season. Azam wangemuondoa the way walivyomuondoa Kipre. Lakini yupo katika pre-seasons, means kila mmoja Simba hawapo naye kwa sababu hayupo katika mipango yao, lakini pamoja usajili bado hujafungwa. Azam wamemjumuisha kwa sababu wana mipango naye. Na wenyewe wamesema hakuna transfer hiyo kwa sababu hakuna approach kwa Simba kwenda kwa Azam ama Azam kutaka kumuuza yule mchezaji. Lakini hakuna mchezaji ambaye hauzwi. Hilo tunazingatia hilo. Hakuna mchezaji ambaye hauzwi. Kama unakumbuka Neymar waliweka pale release clause yake iliwaleka euro milioni 200. Waliona by that time hakuna atakayefika. Lakini PSG walichofanya kila mmoja ameona. Kwa hiyo unaambiwa hakuna mchezaji ambaye hauzwi. Kwa hiyo hilo nalo tuliache, lakini kwa asilimia kubwa Azam watabakia na Faisal na pengine watafanikiwa kumpata Manula kwa sababu mwenyewe wishes zake ni kwenda kule, na tayari hata msimu uliopita watu wengi wa Simba walisema Manula ameshatupa kile ambacho ametugaia, nafasi hiyo atoe kwa mtu mwingine. Kwa hiyo anaweza kwenda kurudia Azam pale nyumbani, hata kama akikaa benchi akipata mechi moja moja aende kumaliza.
Lakini kuna maingizo mapya. Kipa wao akifanikiwa kumwongezea mkataba wa muda mrefu kabisa, ambaye ametokea Al Merreikh. Kwako kama mwakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika, umeridhika na usajili wa Azam FC?
Kwanza mimi niwape kongole kwa goalkeeper Mustafa. Moja ya changamoto ambayo misimu miwili mitatu Azam wamekutana nao ni goalkeeping. Lakini huyu goalkeeper kutoka El Merreikh alikuja kutibu msimu uliopita, ile raundi ya pili ilikuwa ametibu ile suluhisho, amepata suluhisho la katika nafasi ya ile mlinda mlango. Usajili wake kama wamemsajili, wamemshawishi, wamempa mkataba muda mrefu Azam, kwa hilo na hapo kongole.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi katika timu ambayo naiheshimu kwa usajili ni Azam. Naiheshimu sana, hasa katika usajili hata wa ndani, wa nje, wanasajili kwa strategic yao ni mzuri sana. Wachezaji hawa akina Kipre Junior, akina Akaminko ambao wanakuja hapa, akina Prince Dube, akina nani. Ukiangalia deep down hakuna hizi timu zetu za Simba na Yanga ambazo pengine wanakuwa wanagombania wachezaji na nini, huwa hawazungumzii wala hawajui, tunawaona viwanjani tu. Kwa hiyo Azam kuleta wachezaji ambao wanakuja kuwatishia katika ligi kuu ya Tanzania, hilo sina shida nayo. Wamemleta yule Mkolombia beki wa Fuentes, hakuna mtu aliyemjua, lakini msimu uliopita kila mmoja alitamani the way anavyocheza. Kwa hiyo kwa usajili Azam mimi sina wasiwasi nao sana, na usajili wa mwaka huu umejaribu kuzibaziba mapengo ambayo pengine msimu uliopita walikuwa nayo. Kipre kuondoka, mimi naona kwamba ni mchezaji pengine nilitamani nimuone Azam anaofa kitu kingine kwa Azam katika msimu huu, kwa sababu msimu uliopita top assist yeye ndio kaongoza kwa assist katika ligi kuu. Niliona nilitamani kwamba aendelee kile kuwapa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwanza mimi niwape kongole kwa goalkeeper Mustafa. Moja ya changamoto ambayo misimu miwili mitatu Azam amekutana nao ni goalkeeping. Lakini huyu goalkeeper kutoka El Merreikh alikuja kutibu msimu uliopita, ile raundi ya pili ilikuwa ametibu ile suluhisho, amepata suluhisho la katika nafasi ya ile mlinda mlango. Usajili wake kama amemsajili, amemshawishi, amempa mkataba muda mrefu Azam, kwa hilo na hapo kongole. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi katika timu ambayo naiheshimu kwa usajili ni Azam. Naiheshimu sana, hasa katika usajili hata wa ndani, wa nje, wanasajili kwa strategic yao ni mzuri sana. Wachezaji hawa akina Kipre Junior, akina Akaminko ambao wanakuja hapa, akina Prince Dube, akina nani. Ukiangalia deep down hakuna hizi timu zetu za Simba na Yanga ambazo pengine wanakuwa wanagombania wachezaji na nini, huwa hawazungumzii wala hawajui, tunawaona viwanjani tu. Kwa hiyo Azam kuleta wachezaji ambao wanakuja kuwatishia katika ligi kuu ya Tanzania, hilo sina shida nayo. Wamemleta yule Mkolombia beki wa Fuentes, hakuna mtu aliyemjua, lakini msimu uliopita kila mmoja alitamani the way anavyocheza. Kwa hiyo kwa usajili Azam mimi sina wasiwasi nao sana, na usajili wa mwaka huu umejaribu kuzibaziba mapengo ambayo pengine msimu uliopita walikuwa nayo. Kipre kuondoka, mimi naona kwamba ni mchezaji pengine nilitamani nimuone Azam anaofa kitu kingine kwa Azam katika msimu huu, kwa sababu msimu uliopita top assist yeye ndio kaongoza kwa assist katika ligi kuu. Niliona nilitamani kwamba aendelee kile kuwapa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa usajili huu katika ligi ya mabingwa naiangalia Azam dhidi ya APR. APR timu nusu nusu, yani sio wazuri sana sio wabaya sana, lakini wana uzoefu zaidi ya Azam. Azam wacheze smart sana katika kupata matokeo na kuwatoa, kuwa knock down hawa, kuwa knock out APR. Lakini kuna uwezekano kukutana aidha JKU ama Pyramids. Pyramids tunawaangalia, na juzi tu tuliangalia mchezo wao dhidi ya Al Ahly, ushindi wa mabao 3-2 wamefungwa. Wana kitu. Azam inabidi wapambane, hamna kisichowezekana.
Sasa tarajia nini kwa Azam FC?
Azam FC naona ushindani utawepo, kujaribu kupambana nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, kukaa katikati ya Simba na Yanga pale. Kwa hiyo Azam bado najiona nafasi ya kupambana, na kama watakuwa na mentality kama msimu uliopita, na hiyo na Azam, kwa sababu Azam watu wengi hawaiamini, waambia hao Simba hao bana, hao hawana wanachotaka hao. Na hata msimu uliopita wakati wanagombania nafasi ya pili Simba na Azam, watu wengi hao siwaamini hao, hao watawachia Simba kwa sababu za kibiashara, hao jamaa wanataka uuze vingamuzi vyao, lakini Azam amekwama mpaka mwisho akachukua nafasi hiyo. Kama watakuwa na mentality ile ya kusema sisi ni timu shindani tunataka ubingwa, nadhani Azam watawa challenge vizuri sana Simba na Yanga, na wakiteleza anaweza kufanya vizuri zaidi ya hawa wote wawili. Na mshindani mkubwa sana wa hizi timu mbili ni Azam katikati pale. Pamoja Singida naona usajili wao, wachezaji wale wageni wengi ni wazuri, lakini bado nao pia watakuja kusumbua. Lakini bado nampa nafasi Azam kuwasumbua Simba na Yanga, kwa sababu soka la Tanzania kubali ukatae ndio hivyo, Simba Yanga, mwingine anakuja. Kwa hiyo Azam namuona hapa kati yao anakuja kusumbua katika nafasi ile ya kwanza ama ya pili, anakuja kuichallenge.
Kaka Master Twinda, nikushukuru sana.
Karibu tena.
Shukuru sana.
Kabla hujamaliza kaka. Tumefunga VAR.